Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjofu kabisa nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia, tutumie historia kukuza utalii, mpango aeleza chimbuko vitabu vya Muungano, JK, JPM, Malecela, Dr. Bilal Sumaye watunukiwa nishani, Rais kuhutubia taifa leo miaka 60 ya Muungano. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Umeme wafika vijijini asilimia 96, uzalishaji juu asilimia 14.2. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Umi punguzeni unywaji wa pombe kuepuka magonjwa, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yafuta leseni 227 za utafiti madini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika shule za fungwa, watoto wafa maji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Spika atoa agizo mikopo kausha damu, habari katika ukurasa wa 19. Mahakama yaamuru marehemu azikwe upya, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, taarifa ripoti ya LHRC, haki za binadamu zilizovunjwa zaidi, haki ya kuishi. Ripoti yaeleza kuwa haki ya kuishi iliendelea kukiukwa mwaka 2023 kutokana na vitendo mbalimbali ikiwemo mauaji, hukumu za vifo, ajali barabarani, mauaji ya wenza na watu kutoweka, rushwa. Asilimia 98 ya wananchi waliofikiwa katika utafiti huo wameeleza rushwa ndicho kikwazo kikubwa kupata haki. Ukatili, ripoti yabainisha hali ya ukatili dhidi ya wanawake, wanaume, wazee, watoto na kwa watu wenye ulemavu. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uzalishaji umeme wa paa, wabunge walia uuzaji diesel. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mfumo kuwapata madereva chanzo cha ajali nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika pokea nishani ya mzee wetu, habari picha ikipambwa na Rais Samia Suluhu Hassan akimkabidhi Mama Salma Kikwete nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo alipokea kwa niaba ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino Dodoma jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Sababu biashara nyingi za familia kukwama kukua, habari katika ukurasa wa 12. Vilio Baba G akiagwa da familia ya nena, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wakati bado kukiwa na utata kuhusu kifo chake, mwili wa Robert Mushi uliokutwa mochari ya polisi. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madiwani wa washukia wabunge mkutano ALAT, wadai ni chanzo cha wao kutoongezewa posho, watamani uchaguzi wao uunganishwe na serikali za mitaa waweze kuona umuhimu wao. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Samia awahimiza Watanzania kudumisha amani, habari katika ukurasa wa 4. Mvua za vuruga ratiba ya masomo mashuleni, habari katika ukurasa wa 4. Vijiji 11,837 vyaunganishwa umeme, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bajeti ya kazi wizara ya nishati, habari katika ukurasa wa 3. Taasisi zinazotoa mikopo zatakiwa kufuata utaratibu, habari katika ukurasa wa 2. Baraza la Seneti la Marekani laidhinisha msaada kwa Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wakulima wa tumbaku Manyoni walivyoongeza uzalishaji kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni hoja 16 THTU uboreshaji wa kikokotoo NHIF, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia asema historia chachu ya maendeleo ya utalii na uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Misaada mafuriko Rufiji yazua jambo, DC atoa neno, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika LHRC yashauri itungwe sheria ya kulinda watoto na watoto wa kike, habari katika ukurasa wa 3. Mtaalamu ataja mbinu za kukabili mafuriko, habari katika ukurasa wa 4. Wachimbaji wadaiwa kutembeza kichapo kuchoma moto ofisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Giroud atimkia Marekani, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ahimiza umoja mshikamano, ataka Watanzania wafanye kazi kwa bidii kuenzi uzalendo uliosisiwa na waasisi wa taifa. Asema kumekuwa na amani nchini katika kipindi cha muungano unaotimiza miaka 60. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nina uhakika tukisoma vitabu hivyo tutapata mambo mengi tusiyojua. Hata mimi nafanya test kwa baraza langu, naona wengi walizaliwa baada ya muungano, hivyo naomba niweke katika maeneo ya historia. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Awatunuku nishani viongozi watumishi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uzalishaji umeme nchini waongezeka, habari katika ukurasa wa 3. Bunge lashtukia mikopo umiza kampuni za simu. Bunge limeiagiza serikali kuzifuatilia kampuni za simu zinazotoa mikopo umiza kwa wananchi na kuzichukulia hatua. Habari katika ukurasa wa 5. Hotuba makadirio ya mapato na matumizi Wizara ya Nishati inapatikana kwenye ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 10. ZANROADS yajivunia mafanikio makubwa miaka 60 ya muungano wa habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Mwana Halisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mabeyo aibua mapya, Mpina ajivisha bomu la kifo cha Magufuli, ataka tume ichunguze waliotaka kumzuia Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Makonda anasa safari ya kung'olewa ya Iva, ahojiwa kutuhuma lukuki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Singasinga wa APTL aibuka atishia kuishtaki Mwanahalisi, adai fidia ya shilingi bilioni 5. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika tuenzi muungano kwa vitendo. Samia azindua vitabu vya historia miaka 60, asisitiza amani, umoja, mshikamano. Habari katika ukurasa wa 3. Mvua ikinyesha kubwa watoto wasiende shuleni, ni kauli ya Profesa Mkenda asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Aua kwa panga kisa simu ya tochi. Habari katika ukurasa wa 2. TAKUKURU TMK wabaini madudu idara ya ardhi, maofisa wawili wasimamishwa kazi. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Maombi 227 leseni za madini yafutwa, Mavunde ya vunja ukimya, aeleza sababu. Habari katika ukurasa wa 2. THTU yatoa maoni kuhusu kikokotoo, wataka umri wa kustaafu uongezwe mafao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika kibu chama da. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baba sitaki Bacca aende Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nyota watano gumzo BDL tajiri Man United amuulizia kocha Tuchel, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Burudani miaka 24 ya AY ana surprise, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Alhamis ni Brighton dhidi ya Manchester City, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Amex. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga yapunguzwa kasi, mabingwa hao watetezi wanahitaji pointi 14 tu ili kujihakikishia ubingwa. Habari katika ukurasa wa 23. Mo kufanya kufuru usajili mpya 2024 2025. Habari katika ukurasa wa 23. Wachezaji walikata tamaa, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.